Katika ulimwengu wa sasa, upanzi wa miti ya aina yoyote ni mojawapo ya njia mwafaka za kuhifadhi mazingira, uimarishaji wa biashara na pia kuhakikisha ustawi na uzalishaji wa chakula, ikiwa ni mbinu na tahadhari ya kupigana na janga la njaa kote duniani.
Jaro.
Humu nchini, serikali imezindua mpango wa upanzi wa zaidi ya miti bilioni 15 ikiwemo mitunda kufikia mwaka wa 2030. Katika eneo la Kaumoni, kaunti ya Makueni, tunapatana naye James Ngumbau Peter ambaye ni mkulima wa miti ya aina nyingi ikiwemo michungwa, miembe, ndimu, paipai, parachichi na maua.
Kwa majina ni James Ngumbau Peter. Hii ni area ya Kaumoni Tangine. Mi nafanya kazi ya kupanda miti na nilianza hii kazi tuseme 2017.
Wakati wa kupanda mbegu, mkulima hutafuta mchanga na kuuchanganya na mbolea inayofaa itakayowezesha mbegu hizo kukua bila kikwazo. Hapa Ngumbau akichimbua eneo ndogo na kuweka mchanganyiko wake na kuzipanda mbegu zake, zikichukua muda wa wiki moja unusu ama wiki 2 kuchipuka.
Hii ndio mbegu na tuna prepare, tunatengeneza mahali, tunakata lines, alafu tunamwaga mbegu.
Kulingana na Ngumbau, baada ya miche hiyo kuchipuka na kukua kidogo, mchakato wa upandikizaji unaanza rasmi na mchanga kuchanganywa na mbolea ili kuhakikisha upandikizaji laini unafanyika ili kuotesha miti yenye afya.
After kupanda mbegu kwa nursery, unatayarisha makaratasi, unaweka mbolea, alafu unapanga vizuri ukingojea kutransplant.
Katika ulimwengu wa leo, uboreshaji wa kilimo umeendeshwa kwa njia mwafaka, hasa kwa njia ya upandikizaji. Hapa Ngumbau akipandikiza mimea tofauti ikiwemo miparachichi, miembe, ndimu, michungwa na pia kutufafanulia zaidi kwa njia ya vitendo.
Sasa kugraft miti kama hii, unaanza na pruning. Na prune hizi ziko huku kando vizuri, unaiacha ikikuwa safi, unaacha tu one shooting kwa juu. After there, unachukua bud yako yenye una graft. Kama hii ni ya fix, unakata tu mzuri hiyo band ndo hii, alafu unapasua miti tu vizuri polepole, unaiweka ndani. Alafu unachukua polythene paper yako yenye umekata tu mzuri kama hiyo, unafunga tight isiingie maji. Nafungilia tu vizuri namna hiyo.
Uuzaji wa miche katika maeneo tofauti ni mojawapo ya changamoto ambazo wakulima wanapitia kila kuchao, lakini Peter Ngumbau anaelezea mafanikio yake kikamilifu tangia kuanzia kwake miaka 6 iliyopita. Hapa miche iliyopandikizwa ikiuzwa kati ya shilingi 150 hadi 200 na isiyopandikizwa ikiuzwa kwa shilingi 50.
Hii ni ndimu citrus, iko na about 2 months na kwa soko nauza 50 bob. And this, hii ni ndimu ambayo imegraftiwa na fix ama machungwa ama sandra, na kwa soko nauza 150 to 200 shillings. Hii ni paopao mapapai, huku tunauza 100 to 50 kwa soko. Na hii ni avocado imegraftiwa, kwa soko ina range to 200 to 150.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Kilimo.